Haya mtazamaji, tunaendelea na episodi ya 5. Karibu sana. Binti anasema nina wasiwasi sana.
중요해?
상견례?
Anajaribu kutafakari siku atakayoenda kwa wakwe zake. Sasa anajaribu kumwambia mpenzi wake pale alipokuwa ameketi na marafiki zake
했는데도
그건 너가 운이 첫인상 간다 그거.
mambo waliomwambia kuhusu mambo ya ukweni, kwamba ukienda ukweni mara ya kwanza inatakiwa uhakikishe kwamba wakwe wamekupokea.
응, 맞아. 옷은
Huyo anasema inabidi upendeze, lakini uchague pia chakula cha kupeleka. Chagua aidha cha Kikorea ama cha Kijapani. Huyu mwingine akasema hapana.
시어머니
Nishawahi kusikia story moja, yupo mwenzetu mmoja alipelekaga chakula cha Kijapani, mama mkwe akashindwa kula.
할 거면 좋아하는
Yaani inabidi pia ujue mama mkwe anapenda nini.
있다.
Sasa hapa anamuelezea mpenzi wake, ndipo mpenzi wake akamwambia usijali,
아, 하긴.
unajua umewaza vitu vingi sana.
너도
Ni ukweli mama yangu naye bana saa zingine atabiriki. Binti kweli? Kwa hiyo nifanyeje? Amwambia usijali, kila kitu kitakaa sawa.
엄마.
Sasa katika hiyo picha ya mawazo ya kutafakari, ndipo tunawaona wakwe wazazi wa kijana wetu Wong Choi. Jamani, sasa kasalimia pale, wakampokea vizuri sana.
총각 혼자 나온다고 해서.
Nimesikia kuwa pia kaka yako anakuja. Sasa hapo anazungumziwa Min Chan. Hey, jamani, umependeza mama.
근데 사돈 총각.
Vipi, hajafika tu bado?
사부인
Mr. and Miss Choi. Kaka huyu hapa. Tazama jinsi Min Chan leo alivyopendeza. Huwezi amini. Unaweza kumfananisha na bosi wake na bibie Min Chaego.
어머, 반가워요.
Hey, jamani, tumefurahi sana kukufahamu. Mpaka mdogo mtu anashangaa.
되는 사람입니다.
네.
Mimi ndio kaka yake na Chaego. Hey, jamani, wewe ni handsome. Asante sana mama.
가시죠.
Karibuni sana tuingie hapa. Walichagua kamgahawa fulani kanapatikana maeneo ya Kariakoo.
정말 괜찮을까?
Wewe, sasa huko tunakwenda kweli patatufaa? Mbona kama tunahitaji kubadilisha haka kwa mgahawa jamani?
괜찮은데.
Wala tu usijali, mama yangu anapendaga sana utumbo na hapa ataupata.
뭐?
Wewe, hebu kuwa serious bwana. Basi akaelekea mpaka mule ndani. Pale unavyoweza kuona mezani pana kautumbo pale. Mama akasema hii kitu siwezi kula. Binti akashtuka. Kumbuka stori za marafiki zake. Akashtuka. Mama akaonja wa kwanza. Kwa sababu napenda. Ai, basi kama utani. Kumbe mama naye anapendaga mambo ya miguu ya kuku nini utumbo, si unajua tena mambo ya firigisi.
이렇게 쓰는 말 맞지?
Akasema aisee, hii safi sana. Imewekwa pilipili kwa mbali. Hata mimi napenda mama. Basi pale mama mkwe akaonekana kuwa rafiki sana.
좋아요?
Kwa hiyo tuongeze kidogo.
요.
Basi Minchana akaagiza, hebu ewe ongeza bana. Ongeza haraka. Basi leo ikawa kazi ni moja tu. Mama anatiliwa utumbo tu pale.
웅아.
Basi unaweza kuona katika meza hii ambaye hasemi sana alikuwa ni baba yake na Wong Choi.
나갔지.
Mzee yule pale kakausha tu.
아유, 나도 저렇게 뽀얗고 이뻤죠.
Unaonaje mzee wangu? Kijana wetu amepata mtoto mkali eh?
이렇게 보는 것 같네.
Unakumbuka enzi zetu na sisi? Mzee anapiga tu pombe, anapendaga sana pombe kali. Mama yenu anaendeleaje?
다쳤다면서.
Nimesikia kwamba eti mko tu sawa.
얼마나 놀라서
Sasa unajua hawa wawili Minchan pamoja na Chego hawana wazazi.
오늘 못 와서.
예.
Kwa hiyo walikuwa wamebeba zawadi.
맛있게 괜찮습니다.
Anaambia mama, tumekuletea hapa, kuna kakifurushi kako hapa.
없으실 텐데
Sasa aise, poleni, mimi sikujua.
알겠습니다.
Kumbe nyinyi ni vijana ambao mnaishi kipekee yenu.
안 믿어.
Sasa picha halisi ni hii hapa. Kile tunachokiona mezani pale ni mafikirio tu. Hawa ni mtu na mdogo wake, yani hapa Chego pamoja na Choi, wakiwa wanapanga sasa, yani watakapoenda kuonana na wakwe iweje.
말라고. 야, 혹시나 해서 쓸데없는 말
Kaka anasema usifikirie sana, lakini usianzishe mada za kijinga mezani.
같은 거.
Na usije ukaongelea vitu vya zamani. Basi na wewe kaka ishakuelewa. Kwa hiyo sasa wanaipata ile picha, ndio tunaoneshwa, yani imagination ya kikao chao ndicho tunachooneshwa hapa. Mr. Choi, je, ulikuwa unajua kwamba Minchai alivyokuwa mdogo alikuwaga yani katoto fulani kanene kana mashavu, ilikuwa kana kaitaga masha.
가요? 더 귀여웠어요. 아, 이게 볼은 이 아장아장이 아니라
Yani kalikuwa kana mashavu hivi. Alikuwa hawezi hata kugeuka. Mashavu ni mazito.
있는데
Yaani mpaka kanatambaa chini. Wewe taratibu. Sasa huku anakunywa pombe yeye pamoja na Choi. Binti akaanza kumai. Sasa wamekunywa wamelewa mpaka Minchana akaanza kujamba pale mezani.
뭐
Mama akasema lakini hiyo sio mbaya, ni heri hivyo kuliko kujikojolea.
학교 4학년 때 밖에 불려.
Akaanza kusema habari za mwanae Wong Choi. Najua Wong Choi alivyokuwaga mdogo kalikuwaga kanajikojolea hivi.
아, 왜요?
Baba akasema hebu acha hizo habari.
해주지 누가 해줘?
Sasa ni nani mwingine angeweza kumwambia huyu binti kama sio mimi?
더 해주세요.
Hey, mama ndo maana mimi nakupenda.
너 그러면 큰일 나.
Wewe usije ukaanzisha stori za kipumbavu.
그런 얘기는 부모님이 먼저
Wewe tena usianzishe kuongea vitu kama vya kijinga hivi.
그래서 그렇지.
Sasa kuna kitu gani kingine tutaongelea mezani?
때까지 잠자코 기다려.
Wala usiseme chochote, wewe subiri mpaka waanze kuongelea mipango ya ndoa. Ah, haya kaka, nimekuelewa. Sasa unafanya nini huko? Kumbe kavaa mask ya watu. Hiyo ni yangu bwana.
이렇게 잘 보여야 되니까.
Na wewe na mimi natakiwa pia nipendeze.
우린 얘기 끝났다.
Nafikiri tumeshaongea kila kitu. Binti unasemaje?
정했어.
Nafikiri kila kitu tumeshajadili. Tunafikiria jinsi gani tutakavyoweza kuwasaidia katika ndoa yenu.
야,
Lakini haimaanishi mfanye visivyohitajika.
이런 거 일절 신경 쓰지 말고 니들.
Kwa sasa tumeshajionea vya kujionea. Sasa ni nyie tu. Mama inaonekana amekubaliana na hao wawili wanaweza kuoa.
아, 엄마.
Sasa katika masiara masiara pale mezani akamuuliza baba, vipi na wewe si uko sawa tu eh?
한 거죠?
Umeelewa? Baba sio mwongeaji, ni mtu wa kupiga tu keroro. Pombe.
정말
Binti sasa unajua tena nyama utumbo unakatwa na mkasi. Kitendo cha kudondosha kijiti, I mean, kile kisu, mkasi ukawa umesababisha chakula kimeruka kwenye mashavu ya mzee.
됐어요.
Mzee akakasirika sana. Na ukimtazama tu huyu mzee Choi na mwanae Wong Choi, unaona kabisa kuna kitu kati ya baba na mtoto.
그냥 아침부터
Mama akaanza kulipoza lile soo pale mezani. Unajua muda mrefu tu alikuwa anasema tumbo linamsumbua, atakuwa ameenda uani. Akutaka ile picha ionekane ni kana kwamba mzee amesusia mbele ya watoto. Sasa vipi Minchan, si utaongeza utumbo zaidi eh? Mama hakuna shida. Basi binti hapa anaonekana alikuwa mwenye kusonona kweli kweli. Na alishaona katika uso wa mpenzi wake Wong Choi kuna kitu kiko sawa. Sasa kumbuka nilikwambia ni kakikao tu, yani katika mambo anayoyazungumza, imagination ile mambo ya kufikirika ndio tunayooneshwa sisi upande wa pili, yangeweza kufanana vipi? Wakiwa kitandani, mpenzi wake akamwambia, sasa miguu yako kama leo imevimba hivi. Sasa nani atakayenifanyia masaji? Si niko hapa.
좋아졌는데 왜?
Lakini si unajua wazazi wangu lazima watakuwa wameenjoy tu. Au unaonaje?
오른쪽.
Ah, sasa nishakubonyeza bonyeza miguu, si imetosha? Hebu lete na huo. Lakini mimi ndo nimefanya hayo makosa.
걱정하지 마.
Bwana wewe usijali bwana.
너 오늘 잘못한 거 하나도 없어.
Wewe wala hata hukukosea chochote leo. Leo tena ulikuwa uko vizuri sana.
응.
Kweli? Ndio ulikuwa vizuri sana leo.
내가 고민채 성격을 아는.
Manake umejua kusimama katika nafasi yako. Wewe tulia bwana, wala usiwaze sana.
뭐?
Bwana niache huko.
고맙다고.
Anamaanisha kwamba asante kwa ajili ya leo.
하게 해서.
Na pia unisame sana kwa sababu nimekufanya ukapata wasiwasi sana. Basi ukiwa unapiga piga stories, amefika ile mida ya kulala ile.
근데
Kijana akasogea sasa na muandaandaa.
허락도 받았는데.
Unajua kwa sababu tumefanya vitu vingi siku ya leo na vikaenda vizuri, ilikuwa naona usiku wa leo tungefanya.
몰라.
Toka huko unaniambia vitu gani? Acha ujinga. Ondoka mimi niache kazi taa, mimi siwezi kukuona kwenye mwanga. Basi jamaa naye ana haraka kweli. Haraka tu kasharukia tayari.
태야, 점심에 엄마
Minchae, tutaenda kwenye lunch date kesho eh?
비밀?
Lakini usimwambie basi Wong Chui.
아니 뭐 요즘 애들이 막 좋아.
Mama alimuita binti wakapata nafasi ya kuwa pamoja. Akamwambia kuna kazawadi nimekuletea. Huyu ni mama yake na Chui.
쌍가락지야.
Sasa nimekuletea hapo pia ya hereni.
받은 거
Mama mkwe wangu aliwahi kunipatia kama zawadi.
끼면 물려줘.
Na wewe unaweza ukaja kumpatia binti yako kabla hajaolewa.
촌스러워.
Lakini ni vya zamani, usije ukavivaa ukiwa umetoka, sawa?
나 어머니.
Asante jamani mama. Mama akafurahi sana kuona binti amefurahia zawadi.
살게요, 어머니.
Basi nitahakikisha kufanya kile umeniambia mama. Wakapatana vizuri sana pale.
민채야.
Alafu
어제 많이 놀랬지?
najua jana ulishtuka sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale baba yake na Choi alichofanya.
나
Miaka mingi hao wawili wamekuwa kama vile wanachanganya sana.
알지 민채야.
Kwani wewe hujawahi kuambiwa chochote? Hujasikia chochote?
부상으로 선수 포기했을
Unakumbuka Wong alikuwa na wakati mgumu sana kipindi cha nyuma? Ni kwa sababu ya karia yake, masomo aliyokuwa anachukua.
말을 했다 주머니.
Baba yake alikuwaga kidogo mkali sana kwake. Sasa akamuelezea story ilivyokuwa.
하세요.
Niache baba. Naonekana baba alikuwaga anamzibua sana Wong. Wong Choi, kijana hapa. Ndio sasa binti anaelewa. Anasema mimi sikuwahi kusikia hilo.
그리고 또
Alafu huko ndo kitu cha mwisho unaweza ukasema kwamba mpenzi wangu atawahi kuniambia mimi.
지 와서 술 엄청 드셨어.
Baba yako alirudi usiku wa jana akiwa amelewa sana. Ikiwa basi hujawasiliana naye, hebu muandikie ujumbe. Kijana akatulia akachora ujumbe.
그만.
Baba, usilewe pombe. Kijana anamwandikia ka ujumbe baba yake.
얼굴
Endeleaje baba, vipi usoni? Haya mtazamaji, karibu sana, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer, na burudani itaendelea katika episodi ya 6 inayoendelea, ambayo basi itafuata hivi punde. Zingatia, wakati wote unaweza kuwasiliana nami. Huu ndio wakati wako wa kushine. Kumbuka 2026 haipaswi kupita ukiwa bado umekaa kinyonge. Hakikisha unamiliki YouTube channel yako. Wasiliana nami kwa namba unazoziona kwenye skrini yako na nitakupa maelekezo na maagizo mbalimbali muhimu unayoyahitaji, ikiwemo na gharama. Unachoweza kufanya ni kuwasiliana na mimi. Bado unaweza kupata huduma hata kama uko mbali kiasi gani, na wahudumia watu kila leo, kila wakati. Hata wewe sasa unaweza kupata huduma kwangu kwa wakati. Tutakutana katika episode inayofuata. Tamthilia inaitwa Valentine Day na mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa wakati wako, tukutane katika episode inayofuata.